Maji, karibu kwenye mwendelezo wa matangazo tukikuletea vipindi mbalimbali kutoka hapa katika viwanja vya Sabasaba. Sasa hivi niko katika banda la mahakama ya Tanzania, lakini kimsingi ndani ya banda la mahakama ya Tanzania kuna wadau wa mahakama ya Tanzania, mojawapo ni Law School of Tanzania, na hivi sasa ndo niko kwao hapa, nataka kufahamu huduma ambazo wamezileta katika maonesho haya ya 48 ya biashara ya kimataifa Sabasaba ni yapi wao kama Law School. Haya ni masuala ya sheria bana, na hapa natakutana naye Dr. Kelvin Mandopi ambaye yeye ni mhadhiri na mratibu wa mafunzo ya wasaidizi wa kisheria. Karibu sana, mimi naitwa Jackson Sekiete.
Sisi The Law School of Tanzania ni taasisi ya kitaaluma ambayo hutoa mafunzo mbalimbali. Tunatoa postgraduate diploma in legal practice ambayo ni mafunzo hususan kwa mawakili, lakini pia tunatoa mafunzo kwenye ngazi ya cheti na diploma ya sheria kwa wasaidizi wa sheria ambayo inaitwa paralegals. Mafunzo haya ya paralegal ni mafunzo mapya ambayo kwa sasa The Law School imeshafungua dirisha la udahili na tunakaribisha Watanzania wote waweze kufanya maombi yao mbalimbali. Na kwa hapa katika maonyesho 48 ya biashara udahili unafanyika katika mafunzo hayo ya cheti na diploma. Kwa hiyo ninawakaribisha sana Watanzania kuja kutembelea banda letu la The Law School of Tanzania ambalo liko ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania. Aidha, tuna huduma zingine mbalimbali tunazotoa ikiwemo msaada wa kisheria ambao hutolewa bila malipo katika taasisi yetu na hapa pia kwenye banda letu, lakini tunatoa shauri elekezi za kitaaluma hapa katika chuo chetu cha The Law School of Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania kuja kupata huduma hizi zinazotolewa na The Law School of Tanzania.
Pamoja na huduma ambazo Law School wanazitoa na tumezisikia hapa kutoka kwa dokta, lakini bado yapo mafanikio ambayo wanajivunia kwayo. Hapa tunampata afisa taaluma mwandamizi ndugu yetu Abel Mang'olo, anatuelezea mafanikio haya.
Sisi kama Law School of Tanzania ama taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Tanzania tunajivunia mafanikio tangu kuanzishwa kwake mwaka 2007 kwamba tumeongeza wataalamu kwenye mfumo wa utoaji haki wakiwemo mawakili pamoja na wasaidizi wa kisheria. Hususan nikizungumzia kundi la mawakili ambao tangu kuanzishwa kwake kwa taasisi 2007 mpaka leo ni zaidi ya wahitimu 8,000 ambao ni sawa na zaidi ya asilimia 56 ya wahitimu wameenda kuongeza katika mfumo wa utoaji haki. Wahitimu hao wapo katika mahakama zetu, wahitimu hao wako katika taasisi mbalimbali za serikali na wengine ni mawakili wa kujitegemea. Sanjari na hilo lakini hawa wahitimu wa wasaidizi wa msaada wa kisheria nao tumetoa kwa bachi ya kwanza wapo katika kusaidia wananchi katika maeneo yao mbalimbali. Hivyo tunawakaribisha wananchi waje kwenye banda letu, waje kupata huduma zetu ambazo tunazitoa. Kwa sasa tunaendelea na usajili kwa kundi ya 39 na maombi yanaendelea kufanyika kupitia mfumo wetu, na wakati huo huo tunaendelea kuhitaji maombi kwa ajili ya wasaidizi wa kisheria ambao maombi yao yanaendelea, ambapo wanatarajiwa kuanza Oktoba 2024. Hivyo wananchi tunawakaribisha kwenye banda letu, tunazo huduma nyingi, tunao msaada wa kisheria. Ukiwa na shida yako, changamoto ya kisheria, tunazo huduma, maafisa wetu wa msaada wa kisheria tunao hapa bandani kwetu. Tunawakaribisha sana, karibuni kwa ajili ya kupata huduma zinazotolewa na Law School of Tanzania. Asanteni sana.